Watatu akasema waghaniyan wafaqihan talaabu bihi ljuhal, mwanachuoni ambaye kazungukwa na watu wajinga wanamchezea tu maskini. Mwanachuoni ambaye kazungukwa na watu wajinga wanamchezea tu. Ukiangalia vizuri, shekhe wetu Mungu amzidishe kheri huko aliko, ambariki sana, apanue viwanja vya rehema radhi zake kwake. Anaingia hapa, hicho ndicho alichokuwa akisema mzee wetu hapa, na ndio mwalimu wangu alikuwa akivifafanua hapa, nani Khalifa Hassan Bashir, kwamba shekhe analalamika hivi hawa watoto ndio wakuzunguka wamedhalilika hivi, hawa watoto ndio wakuzunguka wanyonge namna hii, watoto wangu mimi. Ina maana mmeshindwa kujua baba yenu alikuwa mtukufu wa viwango gani, mpaka nyinyi mshindwe kujua yeye alipita njia gani mpaka akafika pale alipo, ambazo nyinyi ndio watoto wake, mshindwe kuzijua na nyinyi mpite. Mimi desturi yangu nikikaa huwa namsikiliza mtu zile pointi muhimu anachozungumza. Ina maana hapa sisi tunashangilia tu kwamba sisi ndio watoto wa Sheikh Muhammad Nasr, wana haramu wakubwa, tumekosa razi. Ina maana hata yale mambo bwana mkubwa aliokuwa anatarajia tuyapate tumekosa. Kama tumepata basi kupata kwake kungeonekana wazi wazi. Kwani mtoto wa tajiri anafichika? Bilionea amekufa, sawa, mali zake wamerithi watoto wake, ni kificho? Utajua ndio watoto wa marehemu hawa, sivyo? Huyu katoka na Benz, huyu katoka na Mercedes nini sijui, huyu katoka na dude gani sijui, ma V8, ma V8, ma VX mani, ukiwaona unajua watoto wa marehemu, sio? Sasa kama akafa ule mzee na mnamjua alikuwa bilionea, halafu asubuhi watoto wanazungukana basikeli, wazima kweli hapo? Na vibajaji hivi watoto wa bilionea. Sawa? Asubuhi unamuona na kibajaji hivi vinini vitoyo hivi. Nyenyenyenyenyenye. Sio? Tutulu tutulu na jiba nani tope hili la Dar es Salaam kinakwenda kinagongwa kule au kinaanguka, alafu inakuwa shida tu. Sisi tuna bahati mbaya hiyo. Na ukitaka kujua kwamba we ni mtu una bahati mbaya au huna, we jiangalie mwenyewe tu, wala mimi sikwambii uangalie mwenzako, sababu hiyo ni inadi. Jiangalie mwenyewe tu. Kama kweli sisi ndio watoto wa Sheikh Muhammad Nasr, Mungu amzidishe kheri huko alipo, tungekuwa hivi? Hivyo anavyomlalamikia bwana ni kwamba mimi nimeacha utajiri mkubwa, watoto wangu wamepeleka wapi ule utajiri niliowaachia? Mbona wanazunguka mitaani tu? Hii shida, Mwenyezi Mungu atuonee huruma. Hatujafa bado, awarehemu waliokufa, lakini na sisi ambao tuko hai Mungu atufungulie njia za kujua tumekosea wapi, ili tunyanyuke tusimame, bado tupo, sio? Kinarekebishika kilichoharibika maadamu tupo, si ndio? Ama wali mpaka anafika mahali anamwambia mwenzake, bwana, hebu nisaidie, ujue hili jambo, anajua kabisa mimi nimeishi na watu hawakunielewa. Sawa? Nyinyi mnakumbuka wakati yuko hai, sawa, ilikuwaje? Kama yuko chumbani mahala, basi hicho chumba kimejaa, si ndio? Wa nje wanataka kuingia, wa ndani wanagoma kutoka, si ndio? Ilikuwa hivyo, yani kama alimasi vile, sio? Walokuwa naye kule ndani kutoka hawataki, na walio nje wanadai na wao wanataka waingie. Huko maana yake ni nini? Ni kumpenda. Lakini kumpenda kwenyewe kama kulikuwa ni kwa kweli, kwa nini tusinufaike na kufaika na yale aliyokuwa nayo? Yaani mapenzi yetu sisi ni mapenzi gani haya? Haya ni mapenzi gani? Unakaa na baba yako unacheka we mwanangu, akaniletee maji sawa, huko siendi. Kwa hiyo sasa niko hapa ninakupenda, hebu tafadhali. Hii ni aina gani ya mapenzi? Lakini tumepata hasara. Kaburi lake yule bwana lile pale. Huku ni kubadilisha maisha tu, ni kuhama. Kule ni kubadilisha maisha. Yule bwana ametoka kwenye maisha ya kawaida ya kidunia, watu wanavyoishi vile kibinadamu, ameingia kwenye maisha ya barzakh. Yale maisha ya barzakh ni maisha yaliyohakikiwa. Ina maana kule mtu kama ni mzuri, ni mzuri mpaka kiyama.
Mzuri. Ina maana sasa hivi pale alipo imehakikiwa kwamba huyu bwana ni mzuri. Mimi sijawahi kufika, sijui nyinyi, mimi ni mtoka mbali, nimetoka mikoa ingine huko. Lakini nyinyi wenyewe hapa, hilo kaburi lina mtu unaliona sasa hivi? Lile kaburi unaliona lina mtu? Kuna kugombea tena pale sasa hivi? Kwamba useme niko ndani hapa nataka kuingia kwa shehe kwa hapo wenzako kwambia tumejaa huko, kaa huko. Si ndio alivyokuwa ilikuwa hivyo? Sasa kwa nini sasa hivi haiko hivyo? Maana hata nyinyi mmeridhika kwamba akishakufa.